Collins Omondi. Kolo. Kolo. Ai kolo. Kolo.
Amen. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Hallelujah.
My name is Collins Omondi from IFC Grace Mission Church in Zambezi under Pastor Eric Owino.
Karibu sana.
Amen. Hey Yahweh, hey Yahweh, oromo pako. Hey Yahweh, hey Yahweh, oromo pako. Yeah. Hey Yahweh, hey Yahweh, oromo pako. Hey Yahweh, hey Yahweh, oromo pako. Hey Yahweh, oromo pako. Hey Yahweh. O piny oseru kendo duong' Nyasaye opong'o, awinjo ka winyo pake, gipake gi dwol maduong', umbe landore ni e Nyasaye manigi teko wa malo mondo wapake chieng' jamondo. Yawe, e Yawe, oromo pako, e Yawe. O piny oseru kendo duong' Nyasaye pong'o, awinjo ka winyo pake, gipake gi dwol maduong', umbe landore ni e Nyasaye manigi teko wa malo mondo wapake chieng' jamondo. E Yawe, e Yawe, oromo pako. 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 Oparo odwa ting'owa malo Yesu e, lwenje manyocha gowa osiepna osetieko, apaki nade japuonja dendi nade, pok ayudo Yesu mapimo kodi osiepnayo. E Yawe, e Yawe, oromo pako. E Yawe, e Yawe, opako Yawe, e Yawe, e Yawe, oromo pako. E Yawe, e Yawe, oh e Yawe, oh oromo pako. E Yawe, oh Yesu oromo pako. E Yawe, ing'ama long'o. E Yawe, Yesu ing'ama long'o. Owe apaki ba, owe apaki osiepna, owe apaki ba, owe apaki osiepna, owe apaki ga, owe apaki osiepna, owe amieliga, owe apaki osiepna, owe adendiga, owe adendi osiepna, owe apaki ga, owe apaki osiepna, owe adendiga, owe apaki osiepna. Ayo. Oh, kasebinda na yo, yo. Oh, we apakiga, oh, we apaki osiepna, we apakiga, Yesu ing'ama long'o. Oh, we apakiga, Yesu ing'ama nade, we apakiba, Yesu ing'ama long'o, we apakiga, we apaki osiepna, we apakiga, we apaki osiepna, we apakiga.
Ati Yesu oromo pako bina na yo. Victor Maestro, Victor Maestro amewaribu mpaka oromo pako. Yesu oromo pako to bina to nayo. Dan wetu wako wapi? Haleluya.
Collins Omondi from Zambezi, thank you so much. Christabel Kendi. Ai Kendi. Christabel Kendi. Unaweka namba yako vizuri ndio watu wazushe kwa online, eh? Eh? In case uchujwe unaweka namba yako ndio watu wazushe tukurudishe. Christabel Kendi, how are you?
I'm fine.
Umetoka Mwea. Mchele imebebwa na maji? Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
My name is Christabel Kendi from Mwea. I fellowship at Blessed Gospel Power Church and Apostle James Mbela and Pastor Jessica.
Karibu.
Thank you. Kakaitimo bena, kakaitimo bena Yesu, kakaitimo bena babanga, mena mena timo. Kakaitimo bena, kakaitimo bena Yesu, kakaitimo bena babanga, mena mena timo Yesu. Kakaitimo bena, kakaitimo bena Yesu, kakaitimo bena babanga, mena mena timo Yesu. Ninapenda vile unanipendelea, ninapenda vile unanishikilia, kakaitimo bena babanga, mena mena timo. Kakaitimo bena, kakaitimo bena Yesu, kakaitimo bena babanga, mena mena timo. Kakaitimo bena, kakaitimo bena Yesu, kakaitimo bena babanga, mena mena timo. Kakaitimo bena, kakaitimo bena Yesu, kakaitimo bena babanga, mena mena makama kalweta, makikiwe ya makama kalweta ba, makikiwe ya makama kalweta, makikiwe ya makama kalweta. Makama kalweta mama, makikiwe ya makama kalweta, makikiwe ya makama kalweta, makikiwe ya makama kalweta. Nishikilie Bwana.
Kendi. Kwa nini unaitwa Kendi na unaimba Kijaluo?
Napenda kujua zote.
Oh, unapenda kujua zote? Aya. Kendi, wacha nikutoanishe tu hapa wewe sahi. You are among the best vocalists ambayo wako hapa leo. You are among the best. Ukweli you are among the best, but as a worshipper, you are not worshiping to, yes, we are worshiping to God, the audience of one, but your disconnection to the people, unaona ikifika sasa ni inakataa kutoka vile iko ndani, eh? You are among the best vocalists and you can go very far, lakini sasa learn, angalia watu. Na kutuma, enda angalia Nathaniel Basi, enda angalia Sinach. Sawa, hao watu wawili, enda uangalia hao watu katika worship yao. You need to take, because kuna pale unaenda lakini unaenda peke yako in the realm. There's a place you are going alone. You should carry us along. Sawa, unafaa kutubeba. And that is people to learn, because hiyo inaweza fanya uimbe, people be amazed at your voice, but that disconnection ikue, okay? Learn, go and learn. Hiyo haitakuja ati nikwambie uchange saa hii. Go and watch Nathaniel Basi, go and watch Sinach. Sawa sawa. You're blessed.
Thank you.
Thank you. You have excellent vocals, eh? But we need to connect with you. Thank you, Jesus Christ. That is Christabel Kendi. Okombo Jacob.
Okombo Yakobo. Okombo Jacob, you're from Kangemi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Hallelujah.
Naitwa Akombo Jacob, mzaliwa wa Vihiga.
Akombo. Oh, sio Kombo, ni Akombo.
Akombo Jacob.
Yes, thank you.
Mzaliwa wa Vihiga. Kule Ushago nashiriki kanisa la Journey of Faith in Christ Church ambalo liko chini ya mchungaji Pastor Wilfred Muhando, lakini hapa Nairobi na keti Kangemi na nashiriki kanisa la Kawangware Church of God lililoko chini ya mchungaji Reverend Doreen Anjichi na Pastor Isaac Obwonya.
Haya, tukusikie. Twende kazi.
Ombi langu by Alka Mbumba.
Unaimba ndio kubaki.
Uwepo wako Mungu wangu, uwepo wako Masia ye, uwepo wako Mungu wangu, uwepo wako Masia ye, uwepo wako Mungu wangu, uwepo wako Masia ye. Ninasema uwepo wako Mungu wangu, uwepo wako Masia ye. Ninapoimba uwepo wako Mungu wangu, uwepo wako Masia ye. Nikiwa kazini uwepo wako Mungu wangu, uwepo wako Masia ye. Oh my Lord. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Bwana, hili ni ombi langu Baba yangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Thank you, Akombo Jacob wa Vihiga. Thank you. Thank you. Kevin Kibali. Kibali, Kibali, Kibali. Favor.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Kevin Kibali kutoka Kitale. Nimeokoka na mpenda Yesu ni Bwana. Kanisa ni Connect Chapel ana Pastor Apollo Juma.
Umetoka Kitale?
Kitale, yes.
Ndio unatumika kazi ya Mungu?
Yes.
Na Kitale hii, Kitale. Hii Kitale hii. Twende kazi. Last week mshindi alitoka Kitale.
Hallelujah.
Ehe.
Sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Sini wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Sini wewe Baba yangu uliyenipenda tokea mwanzo. Sini wewe hujawahi niacha. Sini wewe unanishughulikia. Hata afya niliyo nayo ni Kipenzi cha moyo, sina mwingine Bwana, na kutegemea wewe siku zote za maisha yangu. Raba shalalo zanani.
We, Simon, Kevin, unatoka kanisa kina ule? Umetoka kanisa yenyu tu kivyako? Inaitwa Connect. Na Susmail, wewe ni mkali mpaka jaji anakuogopa bwana. Unaingiza jaji baridi. Na Kitale ndio kwa kina Esau Tosh. Eh? Yeye ndio? Hata Henry yuko. Henry tulishawanyang'anya. Thank you, thank you, thank you. Kevin Kibale. Ule jamaa wa Kitale, wakati huyu jamaa tu alisema ni wa Kitale, ameanza tu kupiga makofi hata kama haimbi. Wacha niwaambie, si tunaongea tunajibamba pia tukisonga. Kuna kitu kimoja ambayo ya huyu jamaa. Umesikia vile ameanza? Ameanza tu piachala. Sawa? Ameanza kama ameenda alafu akashuka. Kwa competition hivyo ndio inafaa kukua, okay? Because kuna watu ambao wanakuja, unapiga low 30 seconds. Kabla ufike tushakubeba. Kabla ufike kwa pale ambapo unaweza sikika, ushabebwa vifulani. You understand? So vile amepiga ameanza pap akashuka. Your strength ukiweza kuiproject, project it, alafu kuja tulia. Sawa sawa. Kanuni za mashindano. Sawa sawa. Unajua kwa music, eh? Kwa music first impact ni muhimu sana. Because unajua watu wengi, watu juu inakuwa ngumu kuimba, lakini chini ni ngumu zaidi kuimba. Juu chini ukitoa chini vibaya, unaelewa, ukitoa chini vibaya utakuwa ushabebwa kwa njia fulani. Tuende kwa Jeremia Okelo. Jeremia Okelo. Jeremia Okelo. Jina yenyewe ni mziki. Jina inahitaji tu beat.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Are you happy to be in the house of the Lord?
Yes, we are.
Hallelujah.
Amen.
Give your neighbor a high five. Hallelujah. I'm Jeremiah Omondi Okello. I'm also a pastor, a youth pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I'm blessed to be here. I'm going to sing for you this song and it will bless you. The song, it says, Bwana, ninayo furaha kwa yote ulonitendea. Bwana, ninayo furaha, ninasema asante Bwana. Bwana, ninayo furaha kwa yote ulonitendea. Bwana, ninayo furaha, ninasema asante Bwana. Bwana, ninayo furaha kwa yote ulonitendea. Bwana, ninayo furaha, ninasema asante Bwana, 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 ninayo furaha, oh, kwa yote ulonitendea. Bwana, ninayo furaha, ninasema asante Bwana, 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 ninayo furaha yelelelele kwa yote ulonitendea. Bwana, ninayo furaha, ninasema asante. Aya, music, twende, cheza, twende, cheza, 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 cheza. Vigelegele kwa Bwana. Unaweza amka tu kidogo uchezee Bwana. Amka tu kidogo. Twende, twende. Aya, twende. Wewe unachezaga wapi wewe? Cheza kidogo, twende. Umenilinda na Ajali ninayo furaha, umeniponya ninayo furaha, umenilinda na mke wangu ninayo furaha, ninasema asante kwako. Umenihifadhi Bwana, ninayo furaha, umenipigania, ninayo furaha, umeniokoa, ninayo furaha. Hey, ninasema asante. Hey, Bwana, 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 ninayo furaha kwa yote ulonitendea Bwana, ninayo furaha, ninasema.
Haya, Pastor, makosa kwanza umefanya ni kujikatisha. Nani amekwambia tumetoka, tumepata point yetu? Nani amekwambia? Nani amekwambia tumetosheka na kujudge? Hiyo ni kazi yetu kufanya achiel ariyo adek. Aya, thank you Rispa Mwangi. Rispa Mwangi. From all the way from Murang'a.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
My name is Rispa Mwangi from Nyeri.
Nyeri or Murang'a?
From Nyeri. Currently at Murang'a.
Rispa Mwangi.
I'm working at Murang'a.
Okay.
Yeah, I fellowship at CCI Maragua, Murang'a.
Twende kazi.
Yeah. Umejiumbia malaika wa kuabudu, twaungana nao twasema uabudiwe. Umejiumbia malaika wa kuabudu, twaungana nao twasema uabudiwe. Umejiinulia malaika wa kuabudu, twaungana nao twasema uabudiwe. Umejiinulia malaika wa kuabudu, twaungana nao twasema uabudiwe, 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 uabudiwe. Twaungana nao twasema uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe. Twaungana nao twasema uabudiwe, uabudiwe. Twaungana nao twasema uabudiwe,
Thank you. Rispa, which part of Nyeri do you come from? Kwenyu ni Nyeri ya wapi?
I come from Nyeri.
Which part of Nyeri?
Nyeri town.
Which part of Nyeri town?
Classic.
Classic, Rorengo.
Around there.
Eh?
Around.
Around Rorengo Classic.
Yeah.
I know even your sub-chief. Okay. Can I tell you something, my daughter? And all of you, eh? All of us, eh? We are in a learning journey. In ministry or when working on your gift, there is you as a minister, number one. There is the gift God has given you. Then there is the locality where you come from. You know, we all know that Nyeri men are very tough. They are tough. You know the way Mwai Kibaki was very tough. But the only thing tougher than Nyeri men is Nyeri women.
Me I went to school in DB Muslims. Alafu Narware pale juu, sawa, na Temple Road hapa, sawa, na nilikuwa nakaa Asian Quarter. So najua Nyeri, najua kile nasema vizuri sana. Sawa, sister yangu hata mwenye ako hapa mwingine, kwa ule wa Mathare hayuko hapa. Sasa there is what we call demeanor. Your voice is different from your actions. You have a powerful voice, but you have the rigidity of Nyeri. Wewe ukichukua kama nakuchomea ni sawa, lakini ukichukua kama mtu ambaye baba, unaona nywele yangu ni white, go and be more relaxed, more flexible. You have a voice for the nations, okay? But you have the rigidity of Nyeri. Unajua ukisema kule unatoka nikajua uko kuko unemosie, uko najua vile tuko, vile tunakuanga. There is a rigidness, eh? Najua Nyeri tulikuwa hivyo, hata sifa tunaimba Baba nimetambua unanipenda, vigelegele, shangwe, makofi. Baba nimetambua wewe ni mcheze Bwana. Huh? That is how we used to dance in Nyeri. Najua Nyeri, okay? You have a voice for the nations, but then adapt the demeanor of the nations, okay? Kamata international presentation. So nikikwambia hivyo, unasikia ule sister nimemwambia, there's the brother man sister nimemwambia enda uangalie Sinach, eh? Enda uangalie Nathaniel Bassey. Sawa sawa. So you also go and do that, okay? Watch how to be more relaxed, how to be more free. I know yours is where you come from. But you unasikia kile namwambia, when you are working on your ministry or your gift, okay? There are factors that will determine how you are by default. Yaani kuna vitu ambazo zitasababisha ukue aina fulani by default. Unajua default setting ya simu, ukinunua simu ukifinya inalianga twi, unatoa hiyo sauti, unaweka vibe, unaipanga vile unataka. So sisi pia utumishi wetu huguswa na kule tumetoka. Sawa sawa. So mtu wa kutoka Western mwenye amekaa tu Western na hayuko exposed, akikuja na aimbe bila kuongea, tunaweza tukasema huyu ni mtu wa Western. Mtu wa Coast kuna vile tutamchukua tu, tutamgundua tu. Okay, by default. So wakati ambapo ukijijenga katika huduma, you look at yourself, okay? Look at other people, study other people vile wenye mnaimbanga nao. Hallelujah. Alafu jiangalie. Look at yourself. Sawa sawa. Hata huyu jamaa wa Kitale kuna Kitale iko ndani yake. Kuna Kitale iko ndani yake. Sawa sawa. So when you want to kuna zile ambazo ni nzuri, unaelewa? There are those that are good, but there are those that you work upon because we are not complete. Tunajifanyia kazi tuweze kuwa form ya kimataifa na tunabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Thank you, my daughter.
Thank you so much.
You have a voice for the nations, but now your demeanor, okay? Your demeanor, Nyeri tuko, we are rigid. Tukoragwo twe rigid. Thank you, Jesus. Haya, tuko na mtu anaitwa Lona Ouma. But generally today is a good day. Mnaimba, Wakenya mnaimba. We can hear you singing. You're singing. Lona Ouma, introduce yourself.
Yes. Praise God.
Amen.
Praise God again.
Hallelujah.
I'm Lona Ouma from Bungoma. I fellowship.
Ouma. Oh. Okay, Ouma, not Auma. Ouma, uh-huh.
Yeah, Ouma from Bungoma. I fellowship at Gospel Embassy Chapel under Prophet Edwin Baraka.
Twende kazi.
Ana heri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake, maana amepandwa kwenye udongo, udongo wenye rutuba. Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake. Anaheri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake.
Bwana ni nguvu zake, maana amepandwa kwenye udongo, udongo wenye rutuba. Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake. Anaheri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake. Maana amepandwa kwenye udongo, udongo wenye rutuba. Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake. Anaheri mtu yule ambaye Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake. Maana amepandwa kwenye udongo, udongo wenye rutuba. Bwana ni nguvu zake, Bwana ni nguvu zake.
Lona Ouma. Unafanyanga mazoezi mara ngapi kwa wiki?
Mara tatu.
Hiyo ni church.
Yeah.
Unaimbanga mara ngapi kwa siku?
Kwa siku many times.
Many times.
Yeah.
Let me tell you something about this lady, okay? Si tunajifundisha pia, okay? This lady, watu wengi wako na sauti kumshinda. But huyu mama anajua kuimba. Okay? Anajua kuimba kushinda sauti yenye ako nayo. And you know where that comes from? Inatoka kwa kuimba mfululizo. So I can tell that this lady sings. Anaimbanga. Unasikia nikimuuliza mara ngapi kwa siku? Akajibu mara kadhaa kwa siku. This lady sings continuously. Anashindanga akiimba. Akisikia kamziki aifuate, ikiingia aifuate. You can develop your gift. Okay, naongelesha watu ambao hawezi fika juu ya ajabu, hawezi enda chini ya ajabu. Uko wastani. But by singing consistently, utajua kuimba. Okay? That is one gift. That is a gift that she has. Yeye ni mtu amefanyia gift kazi. Okay? So she knows how to sing more than the voice that she has. Unaelewa kile anasema? Thank you. Thank you. Thank you. I pray God lifts you. Unaweza jua na kuna wale wako na sauti na hawajui kuimba. Unaweza piga kelele properly, but it's not music. But for her, it shows that anaimbanga consistently. Hata kuna watu hapa nawaambianga waimbe. Waimbe, hallelujah. There are some people I tell them sing, imba tu. Kuna tofauti ya kufungua sauti, okay, na kuimba tu. Ukiimba utakuwa melodious. That lady is melodious, okay? So those who listen, na pia wako hapa, okay? Because there are those who will fail, but not because of the voice, but because music, ile mziki haiko. Mziki haiko. God is good. God is good. I hope you have understood. And I hope somebody there will also understand, okay? God is good. You see this daughter of mine who is 19, nikimpatia aende kwa wimbo ingine. God is good. Na nimesema we give her room for because of experience, because of age. Kuna tofauti ya idea yake na ya ule. But now as a musician, kama mwanamuziki, watu hufanya makosa ya mazoezi wakati watu wanafanya mazoezi kanisani. But sisi wenye masikio ya mziki tutakwambia mtu ambaye anaimbanga, mtu ambaye amejishikanisha na mziki. Na huyo, wacha nikwambie, anaweza enda mbali. In fact, wao huenda mbali zaidi ya watu wako na sauti tamu na wana uzoefu wa kuimba. Because unaona yake, I'm not saying sio spiritual. If she adds spirituality nayo, ile kubeba atabeba nayo watu. Sawa sawa. Because unaona ile kuzoea kuimba, anaimba safe zones. Hautampata akiimba Kuimba akona za kimakosa. Hallelujah. So singing consistently, ile unajizoesha tu kuimba. Si ati lazima ukuwe unapiga na sauti mingi, but ile tu kuimba hata kwa hiyo volume ya kidogo tu kwa nyumba mfululizo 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 itakusharpen kama muimbaji. Basi tieka tieka ndarekia. No, sio. Who is there? Next on stage, Rehoboth. Oh, huyu ni Mike Bringer. Brian Kadaji. Rehoboth pia unajua walipitia audition ndio wakuje hapa. Huyu anaitwa Rehoboth Kisangani. Wao kwanza audition yao ilikuwa ni kwanza tuma video ukiwa nyumbani, usikuje kunipotezea muda. Tuma video kwanza ndio uitwe. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina najulikana kama Brian Kadaji. I fellowship at Cornerstone Pentecostal Ministries pale Loresho, na mimi ni mkaji wa hapa Uthiru.
Karibu sana sa, tuende kazi.
Barikiwe sana. F.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Haya, nipe tu makofi ya juu. Kama unaamini piga tu makofi. Haleluya. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana. Ushindi tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Elelelele. Yote yawezekana kwa imani, tunaona mkono wako Baba kwa imani. Yote yawezekana. Haya, nipe makofi ya juu kwa Yesu kama unaamini. Kama sio wewe Bwana, ningekuwa wapi mimi? Kama sio mkono wako na baraka zako Baba, ningekuwa wapi mimi? Utukufu wote ni wako, nguvu zote ni zako, ningekuwa wapi mimi? Umenipa ushindi Baba, umeniponya na magonjwa Baba, Baba, Baba. Kama sio wewe, kama sio wewe Bwana, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Baba, ningekuwa wapi mimi?
Aibrayo. Unangoja nikuchomee. God is good. Baptista. Eish. Baptista Michoki from South Sea. Karibu sana sa.
Praise the Lord.
Amen.
My name is Baptista Brugo Michuki. I'm born again. Jesus is Lord. I'm also a pastor in South Sea.
Karibu sana sa.
Hallelujah.
Eh.
Sijasahau Bwana, umbali umenitoa. Bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama. Sijasahau Bwana, umbali umenitoa.
Wewe Bwana Yesu nisingelisimama. Kwa macho ya rehema Yesu ulinitazama, uliniponya vidonda vyangu, ukayafuta machozi yangu. Aye, kwa macho ya rehema Yesu ulinitazama, uliniponya vidonda vyangu, ukayafuta machozi yangu. Oh, sijasahau, sijasahau Bwana, umbali, umbali umenitoa. Bila wewe Bwana Yesu nisingelisimama.
Thank you, Pastor. Thank you, Pastor Baptista. Hebu cheza hiyo kitu progression. Thank you, sir. Thank you. Band nyinyi ni wa baraka. Band. Vile mtafika nyumbani leo ndio sijui, lakini nyinyi ni wa baraka. That is Pastor Baptista Michuki. Aya, tuko na Alan Musime.
Praise God.
Amen.
I'm EJ Alan Musime from Kitale, currently in Kitengela, fellowshipping in Mlolongo, Christ Family Glory.
Ngoja kwanza. Alan from Kitale, living in
Kitengela, Mlolongo.
fellowshipping in Mlolongo. Aya, twende.
So we will worship together, right? We will worship together. Just
Aya, weka tag vizuri ndio watu wakuone.
We will worship together. Just lift your hand to the Lord.
Twende kazi.
We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Salam. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Kenya will rise and give you glory. We give you all the glory. We worship you. We worship you. You are worthy to be praised. Shali Bekoza. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. I worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. I worship you. I worship you. Shalibakosataya. Rebosilibakoskate.
Kukutisha tu, thank you.
Hallelujah. Alan Musime from Kitengela, Mlolongo and Kitale. Wallace Andani. Thank you, karibu. Hii beli ya leo ni safi.
Praise God. Praise God once more.
Amen.
My name is Arwale Sandani from Pentecostal Deliverance and Healing Ministry under Pastor Geoffrey Kibora, located here in Gatina.
Oh, Gatina. Karibu sana, tuende kazi.
I will sing Ananiongezea Baraka.
Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Ananiongezea baraka, ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Hey, ananiongezea baraka, ananiongezea baraka, naiona tofauti ya leo na jana. Ananiongezea baraka, huyu ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu wa baraka. Yeah. Wapi vigelegele? Haya, chezea tu Mungu kidogo we. Yeye aliyeianzisha safari ataimaliza. Yeye mwenyewe anajua kupenda, anajua kujali, anaitwa Mwokozi Yesu. Wewe yeye aliyeianzisha safari ataimaliza. Yeye mwenyewe anajua kupenda, anaitwa Mwokozi. Haya, yeah. Kanibariki mjini, yeah, kanibariki shambani, yeye kanibariki mjini, yeah, Yesu kanibariki shambani. Hey, nikienda kushoto, nikienda kulia, nikienda mbele na nyuma, ye. Hey, nikienda kushoto, nikienda kulia, nikienda mbele na nyuma, ye. Nikienda kushoto, nikienda kulia, nikienda mbele na nyuma, ye. Kanibariki mjini, hey, hey, kanibariki shambani. Hey, huyu Yesu kanibariki mjini. Mimi amenipa masomo mazuri, eh. Hey, amenipa maisha mazuri, eh.
Yeah. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus.